Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Tunaangazia fursa za kujiimarisha kifedha kwa wachezaji mpira wa Kiafrika katika jukwaa la kimataifa. Baadaye taifa la Ghana latoa mikakati mipya ili kuokoa uchumi wake uliozorota pakubwa. Kisha Morocco na Uhispania zatangaza awamu mpya ya ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Naam, natumai buheri wa afya sehemu yoyote unayotutegea. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Sarafu inayodhoofika, kuongezeka kwa viwango vya madeni na bei ya juu ya vyakula na mafuta duniani ni baadhi ya changamoto zinazokumba uchumi wa Ghana. Ili kuzuia baadhi ya misukosuko inayoweza kuharibu uchumi, serikali ya Ghana ilitangaza hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuweka dola bilioni 2 ili kusaidia kufadhili sarafu yake ya sedi inayoendelea kudhoofika. Waziri wa fedha Ken Ofori-Atta amesema mishahara ya maafisa wa serikali itapunguzwa kwa asilimia 30 na safari zao katika mataifa ya kigeni pia vilevile zitapunguzwa. Kando na haya yote, matumizi ya serikali yamepunguzwa kwa asilimia 10 na pia zaidi ya punguzo la asilimia 1 kwa bei ya mafuta ya petroli miongoni mwa bidhaa nyingine ili kupunguza athari za kiuchumi. Hata hivyo, serikali inatarajia kuokoa zaidi ya dola milioni 400 kutokana na hatua hizo mwaka huu. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi pia iliongeza viwango vya riba hadi asilimia 17, ikimaanisha kuwa itakuwa ghali zaidi kwa watu binafsi na wafanyabiashara kukopa kutoka benki mbalimbali. Awali nimezungumza na David Afful ambaye ni afisa katika shirika linalozingatia sera za soko huru la Afrika almaarufu APN, na kwanza alinifahamisha ikiwa mikakati mipya iliyotangazwa inatosha kushughulikia changamoto za kiuchumi nchini Ghana. Tumsikilize.
Nafikiri haitoshi kwa sababu ukiangalia zile mpango alitoa kama kupiga marufuku safari za nje, upunguzaji wa mshahara wa viongozi wa umma si nzuri sana kwa sababu hii haitoshi kwa public purse. Kwa mfano, ukichukua mimi, ukipunguza bei za mafuta kama 1% au 2% haitoshi kwa sababu kama unaongeza zile bei ya mafuta inazidi 1%, basi maamuzi ambayo walitoa haitoshi. Pia mshahara hazijaongezeka, lakini bei za huduma zinaongezeka kila mara. Kwa mfano, hawajaridhika na mpango mpya kwa sababu bei ya malighafi kila siku inaongeza.
Sasa serikali ya taifa hilo inafaa kufanya nini hasa ili angalau kuweza kupunguza ile hali ya kudhoofisha taifa kiuchumi inayoshuhudiwa kila mara?
Well, na nitapendekeza kwamba watafute mpango mpya kwa sababu kwa mfano ukichukua bei za mafuta wameongezeka mara mbili kwa asilimia 20 mara ya kwanza na mara mbili ilikuwa asilimia 25. Na ukichukua hii ukichukua gari bei inaongezeka, gharama inaongezeka, na itapendekeza kwamba bei ya mafuta watapunguza juu sana, labda asilimia 50, kwa sababu ukiongezeka bei ya mafuta kila kitu inaongezeka. Ukipunguza bei ya mafuta kila kitu inashuka dimbani.
David, unaweza kuwapa wafanyabiashara vidokezo gani ili waweze kujizatiti na hali ya kiuchumi ambayo pengine inaendelea kudhoofika, waweze kuweka mikakati gani kuimarisha biashara zao licha ya hali inavyokuwa?
Watafute njia mbadala ambazo wanasimama kutoa bei. Kwa mfano, watafute malighafi zinazolishwa nchini, kushirika na wakijiunga na ile African Continental Free Trade, hii mpango itawasaidia.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Benki Kuu ya Urusi imepunguza kiwango chake cha riba kwa asilimia 3 hadi asilimia 17 ili kukinga uchumi wa nchi hiyo kutokana na athari za vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi yake na mataifa ya Ulaya na Marekani kufuatia mashambulizi ya Ukraini. Benki hiyo imesema vikwazo hivyo vimepunguza pakubwa shughuli za kiuchumi nchini humo. Kiwango cha malipo ya mishahara nchini Afrika Kusini kinazidi kuongezeka ila sio kwa kasi kama hapo awali. Kulingana na kampuni ya huduma za kifedha ya Alex Forbes, mishahara iliongezeka kwa asilimia 6.7 katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo kilikuwa asilimia 9.7. Mapato ya kila mwezi nchini humo kwa sasa imefikia dola 1,300. Morocco na Uhispania wametangaza uhusiano mpya wa ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa. Hii ni baada ya Uhispania kuunga mkono kauli ya Morocco katika kinyang'anyiro cha uongozi wa Western Sahara. Katika mkutano uliofanyika Rabat, mji mkuu wa Morocco, Mfalme Mohammed na Waziri Mkuu Pedro Sanchez walisema kuwa nchi hizo mbili zipo tayari kuweza kushirikiana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Ghana yaweka mikakati mipya ya kuimarisha uchumi wa taifa hilo. Naam, karibu tena. Moja kwa moja tuangazie mojawapo ya matukio yenye utata zaidi mwaka huu na ni dimba la kombe la dunia ambalo litakalofanyika mwaka huu mwezi wa Novemba tarehe 21 nchini Qatar. Itakuwa awamu ya 22 ya michuano hiyo itakayofanyika katika viwanja vinane tofauti ambavyo vinakadiriwa kugharimu zaidi ya dola bilioni 5. Hii ni kulingana na kamati ya kombe la dunia. Mataifa matano barani Afrika ambayo ni Cameroon, Morocco, Tunisia na Ghana pamoja na Senegal ndio atakayowakilisha shirika la soka la Afrika katika michuano hiyo. Hali kadhalika ni mataifa 8 pekee kutoka Afrika ambayo ni marefa 8 pekee kutoka Afrika ambao wameweza kuchaguliwa na FIFA kuwa marefa. Kipi hasa kinachofanya taifa la Qatar kuwa na utata? Ripoti kutoka Amnesty International inadai kwamba baadhi ya wahamiaji wanaofanya kazi kwa makampuni ya kibinafsi yanayohusiana na michuano kama vile usafiri, sekta ya michezo na hoteli wanadhalilishwa kikazi. Hayo kando na licha ya uwekezaji mkubwa katika michezo, ni kwa nini nchi za Afrika bado hazina uwakilishi mkubwa katika michezo hiyo? Basi tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, ni vipi serikali za Kiafrika zinaweza kuweka mazingira ya kuwezesha wanamichezo kuweza kujiendeleza. Tuwasikilize.
Serikali za Afrika linapokuja swala la michezo inatakiwa wachague vipaji, sio ndugu. Tumeona nchi kadhaa, mawaziri, hata rais na viongozi wa juu wanachagua ndugu zao wakachezee timu ya taifa, ambapo mara nyingine wanakuwa hawana viwango. Hiyo inadidimiza viwango vya mchezo hapa Afrika.
Mambo fulani ambayo lazima yaweze kutendeka, ikiwepo kuweza kujengwa kwa hii miundo msingi ambayo wataweza kwenda pale kuweza kukuza talanta zao. Kwa hivyo kama barani Afrika tunataka kukuza talanta vizuri, ni lazima miundo misingi tuweze kuijenga vizuri.
Naam, kwa sasa naungana naye Peter Musembi ambaye ni mwanahabari wa michezo wa BBC ili aweze kutujuza zaidi. Peter, karibu sana kwenye kipindi. Sasa ni changamoto gani ambazo wachezaji mpira wa Kiafrika wanazokabiliana nazo hasa katika ngazi za juu?
Kwa ngazi hii ya kombe la dunia, wachezaji wengi wanaowakilisha bara la Afrika tayari wametokea ligi kubwa barani Ulaya, kwa hiyo wana uzoefu wa kukumbana na wachezaji wenzao wenye uwezo mkubwa. Hilo si tatizo kwao. Tatizo linakujia nyumbani kwenyewe, kwa sababu mara nyingi tunashuhudia mashirikisho ya wale wachezaji ya soka katika nchi wanakotokea yanakosa kutimiza wajibu wao, kama vile kutoa fedha kwa wachezaji na kuchelewesha. Na tumeshuhudia huko siku za nyuma Ghana wakifanya mgomo kwenye kombe la dunia kwa sababu shirikisho la soka limekosa kutoa fedha. Hilo ni tatizo moja ambalo wanamichezo hawa wanakabiliana nalo. Lakini pia mara kwa mara mashirikisho barani Afrika yanapenda sana kubadilisha makocha. Ni kama vile hawana mpango ambao unawezesha kukaa na kocha muda mrefu. Tumeshuhudia Nigeria wamekosa kufuzu. Swala moja linalojitokeza ni kwamba kulikuwa na haja gani ya kufuta yule kocha Mjerumani Gernot Rohr waliyekuwa naye kipindi kirefu, wanamfuta karibu na kombe la dunia.
Bila shaka ni masuala ambayo lazima yaweze kuangaziwa vizuri kiundani ili kuweza kumaliza tatizo hili. Sasa ni fursa gani za kiuchumi ambazo huenda zikapatikana kwa wachezaji wa Kiafrika wanaoshiriki michezo ya kombe la dunia?
Kwanza kabisa kule kufuzu tu kwenda kushiriki, kuna fedha wanatarajia kupata, ama ni kutoka mashirikisho yao, serikali zao, lakini pia kutoka FIFA. Hiyo ni hakikisho. Lakini pia ukiwa umefuzu, umefaulu kwenda kucheza kombe la dunia, ile ni nafasi ya kujiuza wewe kama mchezaji. Panao uwezekano kwamba kuna makampuni ya kibiashara yatakufuata wewe kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia kwamba umecheza kombe la dunia unaweza kufanya vizuri. Inawezekana hata ukirudi klabu unayochezea hivi utakuwa na sauti kubwa ya kutoa masharti ya kwako mwenyewe na kusema unataka nini. Kwa hiyo utakuwa nembo yako ni kama imepanda bei zaidi, na hiyo inakuja na ongezeko la kifedha pia.
Bila shaka tunaona kwamba serikali za mataifa husika lazima ziweze kujitolea ili kuwasaidia wachezaji. Sasa serikali za Afrika zinaweza kufanya nini hasa ili kuunga mkono zile juhudi za wachezaji ili kuwafanya kuwa na manufaa zaidi?
Cha msingi zaidi ni kuwekeza katika miundombinu. Tunazungumzia viwanja. Mara nyingi serikali zinajituma ndio kutaka kutengeneza viwanja, lakini ni kama bado hakuna lengo. Unatengeneza ufanye nini? Kwa manufaa ya kisiasa, kufurahisha watu au ni kufanya nini? Kuwe na lengo. Tunataka kuweka miundombinu misingi hii ya kimichezo ili kuimarisha michezo, na tunataka kuona matokeo ya aina hii. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuwekeza, lakini pia kuwekeza kwa ajili ya makampuni kushawishika kujishirikisha katika michezo kama wafadhili.
Asante sana Peter Musembi, ni mwanahabari kutoka BBC ambaye alikuwa anatueleza masuala kiasi ya spoti. Sasa iwapo likupita, kampuni inayotengeneza peremende za chokoleti Ferrero imewahitaji wauzaji wa pipi hizo nchini Marekani kuzirudisha kwa uwezekano kuwa zimeambukizwa na bakteria aina ya Salmonella. Ferrero pia ilitoa maelezo sawa nchini Uingereza wiki jana, huku wakisema bakteria hiyo ilipatikana katika kiwanda kimoja ambapo ziliweza kutengenezwa. Ujana ni moshi sio, ila wanasayansi katika chuo cha Babraham Uingereza wameifanya ngozi ya mwanamke aliye na umri wa miaka 53 kuwa kama ya yule mwenye umri wa miaka 23. Wanasayansi hao wanaamini kuwa mbinu walizotumia zinaweza pia kupunguza umri wa viungo vya binadamu ili kutibu magonjwa yanayoletwa na umri mkuu kama vile kisukari, magonjwa ya moyo na yale ya akili pamoja na uti wa mgongo. Na hatimaye ni kwamba Ufaransa, wakulima wa zabibu wamewasha taa za mafuta katika mashamba yao ili kupambana na baridi kali ambayo imekumba sehemu ya nchi hiyo wiki hii. Wakulima hao wanadai tayari walishapata hasara kubwa mwaka jana iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa. Tamati ya Mitikasi leo, majaliwa tukutane wakati mwingine. Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.